Naitwa Gaudens Samumba Kashoka, ndio diwani wa kata hii. Kuna swala la uhamiaji haramu. Tumeambiwa tu na reja. Tumeambiwa tu na reja, sasa watu wanajenga apartment, ndio biashara imezuka. Tunapokea wageni wengi sana, hasa kata za pembezoni ya jiji la Dar es Salaam. Ni vizuri hawa wageni tuwatambue na kina nani. Otherwise tutapokea vibaka na wezi. Wewe unaweza kawa wewe ndio mwenye nyumba, umejenga vyumba vyako viwili upate ada ya watoto. Nzuri, tuwaripoti, wajumbe wapo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa yupo, tuwajue ni akina nani ambao umewapangisha. Nataka kata yetu Chanika iwe ya mfano kwa ajili ya ulinzi.
Na wewe mwenye nyumba hukumripoti, tutachukua hatua dhidi yako. Tumeshasema sana huko nyuma kwamba jamani, hawa wapangaji wengine si wazuri, wanakuja kujificha huku Chanika. Sasa mtaa wetu sio mtaa kujificha. Kwa sisi na wajumbe wa mashina tutakaa, tutakuja kwenu, tutaleta rejea. Lakini mtu yote ambaye hamtambulishi mpangaji kwa mjumbe wa shina, kwa utaratibu wetu na kwa utaratibu wa halmashauri, faini yake ni shilingi 50,000 papo kwa papo, au tukupeleke halmashauri.
Ambapo tunapowakamata wale vijana lazima majalada yaandaliwe matukio kama ya uvunjaji. Lakini nashukuru wizi wa pikipiki sijaona umepungua kwa kiasi kikubwa sana matukio ya wizi wa pikipiki. Lakini tunachokifanya sisi ni kufuatilia mpaka yule anayenunua hizo sabufa na TV, kufuatilia mali iliyoibiwa dukani ni wapi inakouzwa ili kukata ule mzizi, lakini kutokuwa na huruma na wale vijana ambao wamekuwa wana matukio kujirudia na wale walioachiliwa toka magerezani. Lakini ni kuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi of course hatutakuwa na huruma. Na ukitaka kuona kwamba ikiwa umelenga makundi ya wale vijana ambao unakuta umri wao ni mdogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisema ni watoa wale vijana ambao wanashikiliwa mle ndani, hakuna mtu mwenye miaka 50, hakuna miaka 40, hata 35 hakuna. Ni 19, 20, 21 inakwenda vivyo hivyo, wala haifiki 30. Ndio vijana walioko pale. Lakini ukimwangalia hata muonekano wake huwezi kusema alionewa kweli, alitenda yale matukio. Lakini hapo maeneo baadhi ya wananchi wanasema hao watoka walivyokamatwa na wale mliopeleka gerezani na wale mnaoshikilia hapa huku mtaani sasa hivi tuna relax, wala hakuna shida yote. Lakini wakatoka kule mtaani wakaungana na yale makundi mengine ya maeneo ya jirani, ni shida kubwa, hatuwezi kulala. Kwa hiyo tutaendelea kukazia pale pale, lakini natoa pia nafasi hata kwa wazazi moja moja kuja kutuambia kwamba afande, pale mtaani kwetu hawa vijana wakidhibitiwa uhalifu utaisha, lakini tusioneane mhali kwamba nikimtamka ndugu yangu Bwana Rajabu kwamba kijana wako ni mhalifu naonekana mbaya, unazua lawama. Taarifa hizi nifikie, na sisi sasa kama jeshi la polisi tutakuwa katika nafasi nzuri ya kuyashughulikia matukio haya.